Nini? Hii inakuangana inalingana ni nini unarusha kwa ground ambayo inafurahisha watu. What are you throwing? Ambayo hata nikiingia hivi nacheka tu peke yangu na feel it. So that's why unaona Priscinda kila mahali, Oga Obinna lazima waitwe so that they do something better for people. Na watu walifurahia, tulirombosewa na Wakamba, tulisikia power, things were good, tulikula, tulichafua bwana Wakamba siku zote bana.
Ehe. By the way, Gotha Mgodhe tuliweza kuona kila mahali. VIP, VVIP, pale backstage.
Ni freedom nilipewa na Kioko.
Ehe.
Kioko alinipea freedom, my friend. Sisi tuangalie kama wewe ni Mjaluo ama Mkamba. So long as there's something you are doing. I ingia ground na niliingia ground nilifurahia by the way. I enjoy myself with my people, my celebrities that I know. I'm a dancer, I'm a singer, wote. Things were good.
Tulikuona by the way pale ukibonga na Bolo mazee. Yule
Tulikuwa tunaongea tu shughuli ya biz bana. Si unajua pia mimi kwa ground bado pia kidogo najulikana. Sijauma sana, but soon nikiuma sana, most mtakuwa mnaniona kwa hizo festival zote, sitakuwa nakosa. Tulikuwa tunabonga tu na kina Bolo, kina Tumbili kidogo.
Labda mlikuwa mnabonga ku dress, unajua siku hizi nasikia kila msee anavalisha pale.
Sasa unajua lazima pia dress inafaa change. Lakini hiyo ni wakati nitakuwa na Kenyamu. Nikiwa na Kenyamu ni kwake tu.
Juu niliona kwa comment section wakisema wewe unakuanga tu na hiyo t-shirt ya blue.
Aliniambia ni kila kitu ni Sasa hii ndio brand. Hii nikitoa hatu huwezi nijua. Jua hata nikitoa kofia saa hii utashtuka kama ni mimi. You will know that you don't know. Because mimi nanyoanga shamhong. Na hiyo nilisema nitatoa after bad.
People, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK, na tuko hapa ndani ya Fagilia TV na pia tuko na CITYVIEW TV na tuko maeneo fulani by the way, na leo tuko na Gotha Mgodhe mwenyewe. Mambo vipi bro?
Mambo vula imaiji siku zote.
Aha.
Welcome sana kwa kuniita kwa interview ambayo inahusu, ulisema ni Kamba Festival.
Leo ni Kamba Fest bro, ndio iko trending kila mahali, ndio inaongelewa, show kubwa sana mazee.
Mi kitu ya kwanza, I was there. First nataka nishukuru Kioko for inviting me as a Gen Z.
Kioko na Ricky B, unajua wanakuwa wawili.
Na Rekibi, they were two, they were two.
Ehe.
Walinikaribisha vizuri, hata first audition hiyo pia tulichapa poa na tulikuwa nao and we did something what we did. Na appreciate sana festival ya Wakamba ilikuwa fiti by the way. Ilikuwa imejaa cause nilikuwa nimesimama kwa gate pale Uhuru Garden kwa gate na singeweza kuona mwenye ako huko mbele cause ilikuwa imeshona. That's the first, hiyo ndio nini ya kwanza ambayo nimeona imejaa. Hata nendanga eti ya Wajaluo inajanga, lakini ile na kulikuwa kumenyesha by saa 5. Manze ungeona hata mtu mbele, but ni poa sana. Tungekuwa na hiyo roho kama hiyo ya Wakamba. Na most ni mademu. Wakamba mko na wanawake na wasichana na ni appreciate by the way. Was a good, lakini kuna tu some one two artist wawili watatu.
Kina nani hao?
Kuna mwingine hapa anajiita huyu mwenye aliperform wa mwisho.
Kativui.
Kativoi.
Kativui, tafadhali, wimbo zako ni tamu ndio, lakini ukiingia kwa stage, yani system kuunda ni 1 hour surely. Mpaka unasikia mafans kama sisi tulikuwa tunateta tu tuna click. Bwana rekebisha hapo bwana. Kuwa kama Priscinda. Priscinda aliingia in the next 5 minutes. Kila kitu ilikuwa set. Na tulifurahisha mbaya sana. Kina huyu mwingine anaitwa nani huyu kijana huyu Mkamba bado. Very super, very super singer.
Nani?
Katombi.
Katombi alikuwa sawa kabisa. Katombi pia gitaa na guzia.
Maima.
Maima was good at all. Walikuwa na yani hao watu walicheza vitu zilikuwa vula sana. Senator, sijui ni nominated senator.
Karen Nyamu ama.
Stella.
Karen Nyamu alikuwa kwa stage nilimuona na appreciate. Hata nani huyu former governor wa Kiambu kitambo, Waititu.
Karen Nyamu.
Waititu alikuwa?
Waititu alikuwa kwa ground
Karen Nyamu alirombosa.
kama kawa, alirombosea Katombi. Niliona akionyesha Katombi ha Madikidi. Na appreciate sana by the way Wakamba by the way. Mkuwe na kama event kama hizo zitaendelea kukua. Bado sisi tutaendelea kupanda na nyinyi mpaka nilisikia inaenda Mombasa, iende Kitui. Churchill pia nimeona amejoin Kamba Festival, amesema haachilii. Churchill nayo tuna tap tap the screen na tuna share live. Wakamba siku zombo mambo ikuwe ni vula kwa ground. Tufuate hiyo mtindo kama team kila mtu. Hii kwetu ni Wakamba peke yake, Waluya, Wajaluo, Wameru, so long as ni event. Cause pale mi
Obina. Obina.
By the way, Obina alikuwa mazi.
Obina aliua. Obina aliua. This round hakuenda kushine. Hakuenda kutrend. Obina alikuwa kwa stage na ile performance alipiga, even mimi nilienjoy. Yeye ndiye alikaribisha Priscinda by the way kwa stage. Was a good entertainment. Guys, tulikula modhokoi, tulibeba mpaka Wakamba. Hata hiyo siku sikulala peke yangu.
Kwa hiyo swali last time Kamba Festival last time niliweza kuona criticize kwa wasanii wa Wakamba. Waliweza kusema Wasanii kama Obinna, Prince Indah hawafai kuwa wana perform kwa show za Kamba Fest. Juu wao waendangi Luo Fest. Wewe sasa unaweza support aje? Obinna ni ngoma zake ziko fiti ama Prince Indah juu anaitwa kwa Wakamba ba?
Unajua sasa inalingana na kitu inachapo kwa ground. Yeah, sasa unajua kama mambo zako ziko fine kwa ground, hata wakati yoyote, so long as hata kwa Kikuyu saa hii tukiitwa twende tu perform as Luo, Prince Indah atachaguliwa wa kwanza. Mimi ni kitu niko sure. Oga Obinna lazima atakuwa. Na hiyo si eti ni Wajaluo wala Wakamba wala nini. Hii inakuangana, inalingana ni nini unarusha kwa ground ambayo inafurahisha watu. What are you throwing? Ambayo hata nikiingia hivi nacheka tu peke yangu na feel it. So that's why unaona Prince Indah kila mahali, Oga Obinna lazima waitwe so that they do something better for people. Na watu walifurahia, tulirombosewa na Wakamba, tulisikia power, things were good, tulikula, tulichafua.
Ehe.
Bwana Wakamba siku zote bana.
By the way, Gotha Mgothe tuliweza kuona kila mahali. VIP, VVIP, pale backstage.
Ni freedom nilipewa na Kioko.
Ehe.
Kioko alinipea freedom, my friend. Sisi tuangalie kama wewe ni Mjaluo ama Mkamba. So long as there's something you are doing. I ingia ground na niliingia ground, nilifurahia by the way. I enjoy myself with my people, my celebrities that I know. Au madansa, au masinga, wote. Things were good.
Tulikuona by the way pale ukibonga na Bolo mazee. Yule
Tulikuwa tunaongea tu shughuli ya biz bana. Si unajua pia mimi kwa ground bado pia kidogo najulikana. Sijauma sana, but soon nikiuma sana, most mtakuwa mnaniona kwa hizo festival zote, sitakuwa nakosa. Tulikuwa tunabonga tu na kina Bolo, kina Tumbili kidogo.
Labda mlikuwa mnabonga ku dress, unajua siku hizi nasikia kila msee anavalisha pale.
Sasa si unajua lazima pia dress inafaa change. Lakini hiyo ni wakati nitakuwa na Kenyamu. Nikiwa na Kenyamu ni kwake tu.
Juu niliona kwa comment section wakisema wewe unakuanga tu na hiyo t-shirt ya blue.
Aliniambia ni kila kitu ni Sasa hii ndio brand. Hii nikitoa hatu huwezi nijua. Jua hata nikitoa kofia saa hii utashtuka kama ni mimi. You will know that you don't know. Because mimi nanyoanga shamhong. Na hiyo nilisema nitatoa after but after.
After?
Ndio nitawaonesha the real me. Ndio nijue. For now mzoee tu hiyo uniform. Zoeeni tu hiyo uniform. Soon mtakuwa mnaona koti mshangae ni yeye ama si yeye.
Alafu pia Mgothe, before tusahau, ukianza umeweza kuwa wewe ni Gen Z. Lakini kwa comment section kuna watu niliona wakisema wewe ni mkubwa sana. Maybe unaweza make clarification for them.
According, unajua according kila mtu ataongea. Saa hii unajua hata tunaweza sema nani si Gen Z Morara. Sasa vitu kwa ground inakuanga hivyo. Saa hii hata pia mimi nikiamua nikuwe si Gen Z naweza tu sema si mimi si Gen Z. Wewe uliona wapi mimi ni Gen Z?
Wewe ni Gen Z.
Ai wapi mimi si Gen Z? Mimi ni bazenga dadi.
Si ulisema hivyo?
Kwa saa hii nitasema mimi ni Gen Z.
Lakini kwa maandamano ya Gen Z wewe ndio umeongoza bro.
I was there. Na mimi ndio the king.
Anyway, king.
Na mimi ndio mtu ambaye siuzi wangu uoga na sijainunua uoga. Kama ni kuthreaten, nimethreateniwa mara mingi kupigiwa unknown phones na mimi sijaiuza uoga. Tao nilikuwa nakuja naenda maandamano leo, kesho niko town. Hivi hivi. So mimi uoga niliachia watoto wa nursery ndio wanafaa kuwe na uoga, kitu inaweza pita mbele aliye. Lakini mimi as Manu, Gotha wa Mgothe, all the way from Nyanza. My friend, mimi uoga niliacha. Mimi uoga zi. Na naongeanga ukweli, mimi sitakangi nifiche. I always talk the truth. Sitakangi nidanganye. And that's why nimesema kama wewe ni Gen Z and you are a true leader, huh? You are a totally a true leader. Please, please, please work as a true leader. Story ati unakuja leo, kesho hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko nini. Morara Kebaso, na nilikuona na nimekuona. Mimi sitakuwa ati napigwa tear gas ati juu yako nashinda kwa barabara hapa ati yeye release Morara Kebaso. Mumutoe nini? Alafu baadaye unaenda unashikana na hiyo serikali. Mimi bado nimemwambia tu Morara Kebaso, mahali tutakupata, salamu ni ya Yesu for free. We are going to say hi. Uliza aka Samuel what we did. So we don't need any entertainer of stupidity. Nonsense. Nisingoe kizungu. Nisingoe kizungu. Kizungu isikuje mingi sana kwa mdomo yangu. But I'm just warning. Guys, 2027, you make sure that we do something better. Make sure umetafuta ID emergency. Make sure tumepewa ID kila mtu kwa mkono. 2027 we want to know the leader. Saa hii kila mtu afanye tu venye anataka. Saa hii Samuel ako huko, Morara Kebaso, kila mtu afanye tu. Lakini ikifika 2026 before it end, we will tell you who is the president.
Ya Gotha Mgothe, manake hiyo tutachapa kwa ile interview nyingine.
Yes?
Sasa tuko Kamba Fest yani. And so tuliweza kuona yule msanii anaitwa Ndekea Mudhanga akiambia mafans wake wasiende pale kwa event.
Sasa nikuulize Ndekea Mudhanga, jina yako kwanza yenyewe haifai hata kuwa kwa nini kwa entertainment. Sikia tu jina yenyewe kwanza ishaharibu kila kitu.
Lakini ako na mafans wewe.
Akuwe na mafans, asikuwe na mafans, so long as uko na madharau, awe si mtu kwa wananchi. How can you Unaweza sema aje ati watu wasiende kwa Kamba Festival? Who are you in Kamba? Wewe unashinda maimamu wenye alikuwa hapo. Unashinda Ken wa Maria. Wewe unashinda kina Ogaubi na Priscinda Bolo wenye pesa wenye walikuwa hapo. Kina Churchill Bazenga Dadi unashinda hao. Obinna mwenyewe wenye bwana wetu au ujinga hapa bwana. Who are you in Kamba? Kama hao Wakamba wenyewe umetutambua na tulikuwa nao there. Wewe ni nani? Wewe ni nani? First nini anaimbanga ya maana? Ati anasema tu watu wasiende kwa Kamba Festival.
Huyu ni msanii mnoma mazee.
Asikuje hadi don't come. My friend, usikuje hata Kamba Festival ingine itakuwa Kitui ama Mombasa. Usikuje, we don't know you. You are a fool bwana. How can you address people ati unaambia watu wasiingie kwa Kamba Festival ati jue ni Mkamba? Jina yako kwanza ijakubali kuingia kwa stage. Hakuna mtu atakusikiza my friend. You are fool. Lazima tupewe entertainment na wale wasanii ambao wamekubaliana na sisi tunaingia kwa stage na wanatufanyia kitu ya maana na tunasikia poa. Nothing else. We don't entertain nonsense bana. Mtu asituuzie uoga.
Yeah. Ngothe, tuliweza kuona Stella Mengele na Kasolo.
Yes, aya.
Unaweza waambia aje?
Stella
Tuliona last ile alikuwa ameshika Kasolo man.
huyo
By the way, wote walikuwa kwa hiyo event wote.
Na wote walikuwa.
sasa unajua hapo sasa inakuwa ni kila kitu kama mko na chuki, hii ni kama kanisa. Unaweza kuwa umekaa nyuma yako unakumbe adui yako ako hapo. Ule mlikosana naye. Sasa si eti tuoneshe church ati mko na adui la huyu. Hamwezi pigana kwa kanisa. Unaweza leta vita kwa church. Ukianza aje? Si kila mtu amekuja kuworship Mungu wake. Sasa lazima tu hata kao kwa roho uko na kitu na mtu, lakini onesha tu nini? Wewe unadhani Ruto venye tunampiga saa hii, anataka kubondea sisi? Si akibonda tuone, mwambie abonde. Ni lazima tu akisimama kwa ground pale atoe meno. Asipotoa meno, yeye kwa roho yake anafeel aje? Lazima acheke. Na naye sisi naye tunamgonga, lazima tumwambie ukweli. Hatumfichi, and that's how it is. Hata hiyo kwa festival ilikuwa hivyo. Lazima. Sasa unataka kubonda bonda, unabondea nani? Unabondea nani?
Ya by the way, tukimaliza tuliweza kuona pale Kalonzo Musyoka mazee. Pale hivyo alibonga na watu, watu wakamkubali yani.
Alipigiwa simu live. Kalonzo is a Kamba, my friend, and is a totally leader. So lazima tu alipigiwa simu na aliongea vizuri, tulisikia.
Wapi hiyo light? Light.
We like the leaders. All leaders are good na tuna appreciate wale wenye walikuwa Kamba Festival, not only Wajaluo ama Wakamba ama Wakikuyu, watu walijaa pale.
Light iko.
Kamba Festival haikuwa imetaja ati ni Wakamba peke yake.
Aha.
So siku moja tu ukisikia tena Luo Festival ama Kikuyu Festival ama Waluo Festival, usikuwe na pressure, just bring yourself. Let's enjoy ourselves. Hakunanga ubaguzi kwa hii. Kila mtu anatafuta pesa na kila mtu anatafuta kusikia hiyo raha, au sio? And that's why hata Indah aliwapea raha for free. Ni gani ya kuimbiwa, tutaimba next time. Mkituita Kitui.
By the way, yani Prince Indah by the way aliperform yani. Performance yake ilikuwa juu sana.
Sana and nilio.
Hebu bonga naye na hii kamera. Hebu weka light ndio light ndio tunini. Ndio tuendelee, wacha weke light ndio tuendelee. Sawa sawa.
Okay.
Aha.
According to Indah, anaitwa Prince Indah. Onya Mayanga Nyang Subur.
Kuja kuja unisikie.
Indah, what I want to tell you is this. You did something which was good, was terrible. Yani ilikuwa tu a nice music, uli perform better. Wakamba wali enjoy by the way. Even me, I enjoy myself because nilikuwa hapo mbele mahali ulikuwa na perform. You did something was very better, good, totally. Bwana Indah, wewe ni ule mse bwana. Kakigone kakagoya goya power, dhia kode ground. Mwan Kitui to an Mombasa to gik moko bile vula ivula kwa ground, which I like. Na wenye wanatumia Vulai, I'm the owner of Vulai Vulai. So endeleeni kumarket hiyo nini ikisonga na mambo inakuwa ni shava.
Mngodhe, Mngodhe, mimi na kuinterrupt mimi.
Niambie interruption.
Lastly kwa Prince Indah wedding, wewe ulisema ana pesa kununua G-Wagon. Ulisema kwao watu walikanyanga matope Kinyasandra.
Lakini si mtu akifanya, hata mtoto saa hii akifanya mistake ni lazima arekebishwe ama hakuna mimi unajua kitu nachukia kwa Wajaluo ni kitu moja. Hii kazi ya kwenda mahali mnataka kubishana na mtu kama Baha, huyo ni kijana wa mama na ni kijana alitoka mbali. Si unasikianga mtoto wa Diana yawa. Huyo alitoka mbali. Na huyo si mtu wa kuhaya kitu. Huyo Mkamba anaendanga ananunua kitu kwa duka once. Sasa Jaluo mahali mlifika mpaka mnaenda mnahaya G-Wagon. Hiyo iliniuma na niliambia Indah for free. Haina haja nimfiche. Sasa mbona uhaya G-Wagon surely? Si uende tu na gari zako ambayo uko nayo. Mungu ataleta G-Wagon kama analeta. Venye aliletea Diana. Hivyo, we don't force issue, we focus on issue guys. Tuache kufanya vitu ikuwe ni kama tunataka tabia ya Wajaluo tunajua kujionyesha. Hiyo siku hata ungepata TX kwa parking mali zinauzwa, ungepata Range, au ungepata Mercedes.
BMW ungepata. Jaluo alibeba yote ikaenda Homa Bay, Migori I mean, kwa wedding. Because they like things of hire. Mtu anapatwa work hard so that you get that thing. Don't hire it. Work hard on it. Uichukue, ubuy, ikuwe ni yako. And that's what I tell people, by the way. Baha ame work hard mpaka kanunulia Diana G-Wagon cause ni kitu anataka. So hii kazi ya Wajaluo kutu
Vyenye Ngotho umetaja Baha, nimekumbuka alikuwa na promise kwa game ya Arsenal na PSG. Arsenal ikiweza kupigwa na PSG atanyoa.
Baha hajanyoa, Baha hajanyoa.
Si unaona hiyo anatupima.
Baha hajanyoa. Baha amejificha, hata mimi hata sijamuona hata hii festival.
Jana alionekana festival akiwa na hiyo dread jana.
Ah, jana hajakuja wewe.
Festival gani?
Hakukuja.
Festival Bahati ameficha white.
Bahati yako wapi?
Na mimi nimekuambia Baha, nakwambia tu. Hapa ndio tunaonanga the true leader. Si ulikuwa unataka MP, kuna alikuwa anawania kiti.
Ya.
Sasa the true leader inakujanga from challenges kama hizo. Kama huwezi ongea ukweli, then who are you? Nani atakuchagua? Baha ulituambia unanyoa dread of 10 years Arsenal ikigongwa, na we keep promises. Na lazima pia tusikize mwananchi. Ulishasema as a leader na we are waiting for it. Umeficha white, utaki kutoka, lakini mimi nakuambia mahali nitakupata Baha kama hujanyoa dread. Mimi nakunyoa for free. Sitaki hata pesa yako. Mashine niko nayo, nitakunyoa tu. Hiyo ilikuwa ni agreement na si forcing issue, by the way.
Kwani hujaona amepost akiwa amenyoa?
Hapana, zile ni editing bana. Sisi watu si wajinga bwana, watu si wajinga. Baha hajanyoa nywele. Na kama amenyoa nywele, Baha kesha address nation. Address nation one on one. Wewe umeona hata video yote inaonyesha Baha hana nywele?
Video hakuna.
Video yoyote, wacheni kuonyeshwa photograph zile zinapigwa zinatupwa internet. Wacheni Baha kuje kwa grand asema amenyoa na atoe kichwa akiwa na Diana wake, hawezi toka. Hata hiyo festival angekuja kama surprise, angetoka, hajanyoa. Promises ni fake na unataka leader, my friend, where? Ngo?
Mathare, Mathare bro.
Wapi? Haiwezi onekana. A leader vitu anasema anafaa na zikeep. Usiseme kitu na you don't keep them. Fanya kitu, sema kitu nataka kufanya na ufanye. That's how it is, yeah.
Acha tumalize hii show, kuna swali lingine?
Any question?
Ni kama hakuna swali, sasa tukimaliza kabisa, ongelesha Ricky B na Kioko. One word then tumalize.
Rekebi na Kioko, mo kambo nokotavie. Nokotavie. Eh? Nyinyi mlifanya kazi mzuri, by the way. I just like you, Kioko, for your good job that you have control. You control everything. Hakukuwa na vurugu, things zili move smoothly. I was there and I like everything that you, when you wali perform, when you wali support your entertainments, kina Churchill, God bless you guys. Na mkuwe na hiyo kina Bolo wenye walikuwa hapo. God bless you so much. Senator huyo mama fulani, I don't know, Karen Nyamu na huyo mama fulani pia wenye Tabitha.
Tabitha.
God bless you so much, guys. You did a good job. Na mlifanya kila kitu ilikuwa poa. Security was very tight and things were good. Thank you.
Karibu useme tired.
Thank you and God bless you. We beat you.
Ah.